Chato wiki hii, siku ya Jumanne nilikuwa Chato. Chato ina kiwanja cha ndege kama mnavyofahamu. Chato inajenga uwanja wa michezo wa kisasa kuliko uwanja mwingine wowote nchi hii, pamoja na kwamba Chato haina hata timu ya mpira ya kijiji. Lakini niwaambie, mjaenda Chato. Chato haina maji ya kunywa, pamoja na kwamba iko ziwani. Watu wanapanga foleni kama kwetu si mapipa yale jaba yale, ni mafoleni kila mahali Chato, yenye kiwanja cha ndege cha kumpeleka rais na familia yake nyumbani akitaka kwenda. Hamna maji, wananunua mandege kila mahali, hamna maji ya kunywa. Na nchi hii kila mahali tumepita, tatizo la maji tatizo namba moja, ila tunanunua ndege. Hela za ndege zipo, za maflyover zipo, za daraja la kukatisha baharini zipo, za kiwanja cha ndege zipo, maji hakuna kila mahali. Hata Chato nyumbani kwake nimekwenda, nisingeenda nisingeamini, nimekwenda mwenyewe. Sasa serikali ya aina hiyo, serikali ya aina hiyo inayowekeza kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote kwa wananchi, ni serikali ambayo inastahili kutupiliwa mbali. Na tumalizane na Magufuli, tumalizane na Magufuli, kwa sababu haya anayoyafanya hayo sio maendeleo, sio maendeleo. Maendeleo ni kutatua matatizo ya maji ya Chato kabla hujafikiria kujenga kiwanja cha ndege kwa ajili yako. Maendeleo ni kuhakikisha watoto wetu wanapata madawati, wanapata madarasa. Leo hii kwa wastani darasa moja la shule ya msingi watoto zaidi ya 100, kwa sababu wakati wataalamu wanasema darasa lisizidi watoto 45. Nenda kila mahali mji huu, shule za msingi zimefurika, walimu hawatoshi, lakini tuna mapesa ya kufanya mambo makubwa yanayoonekana kwa macho makubwa, lakini hayaongezi shida ya mwananchi, hayaondoi njaa yetu. Hayo ndiyo maendeleo ambayo baba wa taifa aliyakataa. Manake baba wa taifa alizungumzia maendeleo ya watu, na sisi tunazungumzia maendeleo ya watu. Ndugu zangu, baada ya mwezi huu wa kampeni, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi yetu ina dhulma ambayo ni ya kutisha. Ikijulikana na dunia, dunia itashangaa. Nilikuwa Chato, nimesema siku mbili kabla sijaenda Chato, pale jirani kuna mji unaitwa Mganza. Mganza, jimbo la Magufuli kwa miaka 20. Siku mbili kabla sijaenda, wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA, waliouawa na askari wa TANAPA kwa sababu wamekutwa wanavua samaki karibu na kisiwa cha Rubondo, Rubondo Island National Park. Wavuvi 9 wamepigwa risasi, wamefungwa kwenye mawe, wametupwa majini, wameelea baada ya siku 5. 9, siku mbili kabla sijaenda. Na tumepewa orodha ya Chato peke yake wavuvi ambao wameuawa na TANAPA ina majina 62. Sasa hiyo ni Chato peke yake. Ukienda Nkome Geita, kijiji cha wavuvi, wameniambia waheshimiwa, hapa tunazika kila wiki watu wavuvi ambao wameuawa ziwani. Kwenda Bukoba, Misenyi, kila mahali. Nimekwenda ziwa Tanganyika, mwambao wote ule ni kilio cha wavuvi waliouawa na TANAPA. Hii ndio nchi. Halafu anapamba nchi nzima na mabango yanasema mnyenyekevu, mnyenyekevu, Mungu kwanza, sijui nini. Na kuna viongozi wa dini wanapita makanisani na misikitini wanasema huyu ni mpenzi wa Mungu. Watanzania wamekufa, haijawahi kutokea. Kama kiongozi wa dini anaweza akabariki au akafumbia macho mauaji ya aina hii, Baba Askofu Mwamakula huwa anasema Mungu na amlaani yeye na kizazi chake. Mambo yanatisha. Tumekwenda mwambao wa hifadhi ya Serengeti kutoka Tarime mpaka Meatu, Huo ukanda wote huo ni misiba mitupu ya TANAPA, ni misiba mitupu ya wafugaji ambao wameuawa au wamefilisiwa. Na sheria ya Tanzania inayosema ukikutwa kwenye hifadhi adhabu yako ni kifo bila hata kupelekwa mahakamani. Lakini tunaishi katika Tanzania ya Magufuli. Mambo ya nchi hii yanatisha. Sasa tarehe 28, tarehe 28 tukamalizane na CCM, tukamalizane na Magufuli, tukamalizane na utawala wa aina hii, tumalizane nao. Na nimesema tutamalizana nao kwa sababu Watanzania kila mahali wameamka. Wakubali, wataondoka kwa amani, tutawalinda. Tutalinda pensheni ya Magufuli. Akitaka kuondoka kwa heri, kama anataka aondoke kwa shari, ataondoka kwa shari na ataishia The Hague. Nimesema hatutaniani, nimesema hatutaniani, hatutaniani. Ndugu zangu, nimepata heshima kubwa kumkaribisha Sheikh Ponda Ali Ponda.